Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Baada ya ukimya wa muda mrefu, hatimaye Kigogo ameamua kuanika mambo mazito ambayo yanaendelea Chadema, lakini pia kubwa ni kuhusu viongozi ambao wanaondoka Chadema kwenda kujiunga na chama cha Chauma, lakini pia Freeman Aikaeli Mbowe kugombea urais kupitia chama cha Chauma kwenye uchaguzi mkuu, lakini pia akiandika kabisa na tarehe ambayo chama cha Chauma watawatangaza rasmi watu ambao wamehamia katika chama hicho, lakini pia kumtangaza Freeman Mbowe kama mgombea wa urais kupitia chama hicho. Lakini wakati hayo yakiendelea na Kigogo akiandika yote haya, mwenyekiti wa chama cha Chauma Hashim Rungwe amesema kwamba bado ana nia ya kugombea uraisi kama hajapata uraisi katika nafasi ambazo aligombea kwa kipindi cha nyuma, bado ataendelea kugombea hata mara 100. Hashim Rungwe anasema kama katiba inamruhusu kufanya hivyo, basi atagombea hata kama ni mara 100, kwani hakuna baya lolote ambalo amelifanya. Lakini pia Hashim Rungwe amesema wapo watu wanajitokeza, wanakuja, wengine wanasema nakuja nataka kugombea kwenye chama hiki cha Chauma. Wametoka vyama vingi, ni matumaini yetu kwamba wataleta faida. Ni mwenyekiti wa chama cha Chauma kwa mara ya kwanza akikiri ya kwamba kuna watu ambao wamekuja na kuomba nafasi kugombea katika chama cha Chauma, lakini kwenye nafasi ya uraisi bado amesema ana nia ya kuendelea kugombea katika nafasi hiyo. Kigogo kupitia mitandao yake ameandika, tuliwaonya wanaharakati hamkuwa mnasikia. Tulipokuwa tunasema wanaharakati na wanasiasa hawawezi kufanya kazi pamoja, tulikuwa tunajua nini tunasema na nini tunamaanisha, kwa kuwa mawazo yao sio mawazo yenu na mawazo yenu sio mawazo yao. Wanasiasa wanawaza kutumia Watanzania kujinufaisha wao na kupata vyeo na kula mihela kwa sababu ya siasa, na wanaharakati wao wana dhumuni la kubadilisha mifumo ili haki na taratibu zifuatwe. Haya hamkuwa mnataka kuyasikia na mkaamua kujiunga na wanasiasa na kuharibu kabisa harakati ndani ya nchi hii na kufika hapa tulipo sasa. Hatuwalaumu kwa kuwa hamkuwa mnaona tulichokuwa tunakiona sisi, na harakati zetu zilikuwa za kweli sana, na hatukutaka kushikamana na wanasiasa kwa kuwa walikuwa wanakwenda kutuuza na kutuacha mbele ya safari. Haya sasa mlichokitaka mmekipata, na sasa mtulie kwa kuwa yafuatayo yanakwenda kutokea kabla ya mwezi Juni mwaka 2025. Moja, Chauma kimenunuliwa kwa mabilioni ya pesa na watu fulani kwa lengo la kuua chama cha Ufipa, akimaanisha chama cha Chadema. Mbili, Mbowe na kundi lake la G55 wanakwenda kujiunga na Chauma. Tatu, Mbowe anakuwa mgombea wao wa urais na wanakwenda kusaidia kudhoofisha ile hoja ya kuwa uchaguzi huu Ufipa wameonewa na bla bla zingine. Ufipa akimaanisha chama cha Chadema. Jambo la nne, Ezekia Wenje anakwenda kujiunga na Chama cha Mapinduzi na tayari anaandaliwa jimbo huko Ilemela. Jambo la tano, Halima Mdee na wenzake wanamfuata Mbowe Chauma na wanakwenda kuwa wabunge wa viti maalum tena kupitia Chauma baada ya uchaguzi wa Oktoba 2025. Ezekiel Wenje ni yule yule wa wakati ule na hajabadilika, na anaifanya kazi ile ile aliyokuwa anaifanya wakati ule kwa ufasaha sana, na mwisho wa siku atawaacha watu vinywa wazi. Acheni kufikiria wanasiasa hawa wako kwa ajili ya kuwatetea au kwa ajili ya maslahi yenu. Hawa ni wajasiriamali na wako kwa ajili ya kujinufaisha wao wenyewe na familia zao, na kwa taarifa tuko nazo Bugia manoti kweli kweli kwenye hii project ya kuhama kutoka Chadema kwenda Chauma. Freeman Mbowe na G55 wanatoa wapi hela ya kununua Land Cruiser 20 mpya pale Toyota Tanzania? Yaani G55 wanatoa wapi hiyo hela? Lakini ndiyo ilivyo, wote ni Watanzania, acha tule kodi za Watanzania maana hakuna namna. Kesi waliofungua ni ya kimkakati sana, na Chadema inakwenda kupokwa mpaka ofisi zake huko mikoani, na hata hiyo ofisi yao mpya watagawana mpaka madirisha. Kama hamtaki kuamini, waulizeni CUF nini kiliwapata na waliishia wapi. Amemaliza kuandika Kigogo kwenye posti yake ya kwanza, lakini hajaishia hapo, amerudi tena asubuhi hii na kuandika mambo mengine kupitia mitandao yake kijamii. Ukipita kwenye akaunti yake ya X zamani Twitter, ameandika hapa Kigogo kama unavyoona. Ghafla tu, yani Chauma kama Chauma. Moja, wanazindua mkakati wa kupokea wanachama kutoka Chadema hapo Mlimani City. Jambo la pili, wanazindua migari ya kutosha ya kuzunguka nchi nzima kufanya kampeni. Jambo la tatu, wanazindua helikopta ya kuzurura nchi nzima kufanya kampeni. Watanzania ni wajinga, lakini kwenye hili kodi zao zinatumika vibaya sana. Lakini freshi tu, si ndio mambo tumechagua kufanya kama nchi? Ngoja tuone hiyo tarehe 18 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 nini kitatokea. Hiki ndicho alichokiandika hapa Kigogo na kuelezea nini ambacho kinaendelea Chadema, lakini pia viongozi wa Chadema kujiunga na chama cha Chauma, huku akisema kwamba mabilioni ya pesa yamemwagwa na kukinunua chama cha Chauma, lakini Freeman Mbowe atakwenda kugombea uwenyekiti kupitia chama cha Chauma. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kwenye posti hii ya Kigogo kupitia akaunti yake ya Instagram kuhusu hiki ambacho amekitaja, lakini pia kukiandika asubuhi ya leo ya kwamba Freeman Mbowe pamoja na viongozi wengine ambao walikuwa wanaunda kundi la G55 ambao wameondoka Chadema kwamba watajiunga Chauma, watapokelewa siku za hivi karibuni pale Mlimani City. Kwenye posti yake hii watu ni wengi ambao wametoa maoni yao. Moja kwa moja tuangalie maoni ya Watanzania, wana maoni gani kuhusu sakata hili la viongozi kuondoka Chadema. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huko wanakokwenda pesa zimetoka wapi za kuhakikisha kwamba yote hayo yanafanikiwa. Huyu wa kwanza kwenye comment anasema, kwa hiyo Chadema walivyokuwa wanazunguka na helikopta ilikuwa kodi za wananchi au? Lakini pia mwingine anasema, na kuna mpango wa kuifanya Chauma kuwa chama kikubwa ili iwe na kanguvu kwenye uchaguzi mkuu kama Chadema hawatashiriki. Mwingine anasema, kwa viongozi tulionao maendeleo tutayasikia redioni, ni watu wa ovyo, hawana maono, wapo kwa ajili ya matumbo yao. Lakini pia mwingine anasema, watakachohakikisha ni watu wawe wameshiba. Hii ni kauli mbiu ya chama cha Chauma. Tumemsikia mwenyekiti Hashim Rungwe mara nyingi sana amekuwa akisema kwamba wao wanataka kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa wameshiba. Lakini pia mwingine anasema, na bado kuna wajinga watawaunga mkono. Njaa ya tumbo ni mbaya, ila njaa ya akili ni mbaya zaidi. Lakini pia mwingine anasema, umechelewa sana, mbona kabla wao kujiandaa sisi tumeshajua hiyo ni CCMB. Lakini pia mwingine anasema, kwani wamepewa fungu? Lakini pia mwingine anasema, ubwabwa utakuwepo, lakini akiambatanisha na emoji za kucheka. Lakini pia mwingine anasema, jamasi akipewa pilo imeisha. Lakini pia mwingine anasema, unamkosea heshima sana Hashim Rungwe, anapambana na chama chake kwa muda mrefu sana, ameiona fursa ya kukua zaidi kisiasa, anaitumia Chadema. Endeleeni na mikakati yenu, sio kupambana na Chauma, na mjifunze kufanya siasa za ndani, kwa sababu aina ya kampeni mlizofanya dhidi ya Mbowe kumfanya kama sio mwanachadema ndo inawagharimu. Sasa nyie mlidil na Mbowe kama mtu ambaye sio miongoni mwenu, Na sasa na yeye anakuonesheni jinsi siasa inavyokuwa na gharama ukishindwa kutumia busara. Nyie chama mmempa Lissu na Heche, na hao wenzenu hawawaamini viongozi wenu, wamechagua njia yao ya kufanya siasa. Shida iko wapi? Ni mwendo wa ubwabwa tu. Lakini pia mwingine anasema tunamwachia Mungu mtetezi wa yote. Kuna upanga mkubwa sana unashuka kutoka kwa Allah ndani ya miaka hii 5 ijayo kuwaua watumishi wote wanaokula mkate wa nchi peke yao, huku wakiacha watu wengine wanataabika na hali mbovu ya kiuchumi. Lakini pia mwingine anasema kwamba ninyi si mnataka demokrasi, sasa mbona unaiponda tena Chauma? Kama watu wametafuta udhamini hata nje ya nchi, je, kwa nini uhisi ya kwamba wamelishwa mabilioni na serikali? Watu ni wengi mno ambao wametoa maoni yao ya kufuatia posti hii ya Kigogo, lakini kubwa tuliache kwako na muda utaongea kama kweli Mbowe atajiunga na Chauma, lakini pia Halima Mdee atajiunga na Chauma. Lakini je, Mbowe atagombea kweli wenye urais kupitia chama cha Chauma? Tutafahamu, muda utazungumza yote hayo. Kubwa tuachie maoni yako kwa hili, lakini endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa zaidi.